Harmonize amedondoka kipande cha Nairobi pale nchini Kenya kama ambavyo ametuarifu kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ikiwa ni muda mchache tu baada ya kuweza kutokea kule nchini Nigeria ambako alikuwa ameenda kwa lengo kubwa zaidi la kuweza kuandaa mchakato wa album yake. Sasa Harmonize kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameshare kipande cha video ambacho kinamuonesha akiondoka Tanzania kuelekea pale nchini Kenya. Na katika short video ambayo Harmonize ameshare kwenye Instagram account yake anasema, "My album is done. It is time to flex yo. Nairobi single boy just landed. You know the vibe." Akeke moja kuziba macho kama hataki kuona mbele hivi na anasikilizia kwa mbali. Ni kama Harmonize ana utaarifu umma wa Kitanzania na wana wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Amesema kwamba bado yupo single yani, na maana yake kama kulikuwa kuna mtu ambaye anaonekana kuweza kumzimia na akawa ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kuwa wanaishi kwenye malengo au mipango ya mwamba, basi inabidi angalie namna ya kuweza kuiwahi hiyo fursa ili ya kuweza kuishi naye mshikaji, kama ambavyo ameweza kushare kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwenye Insta story. Kitendo cha Harmonize kushare kwenye Instagram account yake na kuwajuza baadhi ya wadau kwamba yupo single kimeendelea kunogesha zile headlines za yeye pengine kuhusishwa kwenye mahusiano mapya. Kama unakumbuka at the time kulikuwepo na story ambazo ziliibuka zikamhusisha mdada mmoja kutoka kipande cha Nigeria ambaye alionekana kuweza kushare baadhi ya post kwenye Instagram na Harmonize akawa amemfollow dada, so watu wakawa wanapigia mstari wakasema kwamba mwamba inawezekana akawa anaishi pale yani, unaona eh? Sasa Harmonize bwana, baada ya kukamilisha album yake ambayo anatarajia kuiachia mwezi June ya mwaka huu hapa wa 2020, kwa maana ya mwezi wa 6, Harmonize kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram amedhihirisha kwamba bado yupo single, na kama kuna watu ambao walikuwa wanasikilizia huo mchongo kwa ajili ya kuweza kuishi nao, basi inabidi waangalie namna ya kuweza kukimbilia fursa hiyo ili maisha mengine yaweze kuendelea. In fact, wewe sasa hivi kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la wasanii wengi sana kutengeneza album. Tumeona hii kwa Harmonize, the same applied pia kwa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Unaona the vocalist master Official Kill, huyu ni miongoni mwa artist ambao binafsi nawasubiri kwa hamu kubwa sana kusikia kazi zao, and hopeful album yake haitaenda kuwa disappoint ama disappointment, sababu ya uwezo halisi wa Kill katika uandishi, vocal, melody zake, ebana, kiwango fulani hivi cha flyover. At the time pia alipokuwa Kings Music Record, he was the main, main, main man and a real deal.
Diamond Platnumz alikuwa ameshirikishwa na Harmonize kwenye track ambayo inaonekana kuwa ni moja kati ya track ambazo zimefanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Hakuna track hata moja aliyowahi kuharibu, hivyo hata kama kuondoka kwake ilikuwa ni damage kubwa sana kwa label yake ya zamani ya Kings Music Records label.
So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii katika siku ya leo, na watu wengine wameonekana kupinga utafiti wa Harmonize ambao ameuzungumza, lakini hiyo hapa ni kwa mujibu wa Harmonize ambaye anadai kuwa amesikia nyimbo za Anajikosha, Sere ya I Am Olakira akiwa akamshirikisha Official Zuchu na Attitude ambao wanadai kuwa inapigwa kwa heshima ya Awilo Longomba tu kutokea kipande cha Nigeria.
Itakuwa ni bomba zaidi na itakuwa si fair yani endapo atapewa chance ya kusikiliza na kusikilizwa na kuwa judged kwa potential yake na sio historia yake. Huyu ni miongoni mwa wasanii pia ambao tunategemea kuweza kupokea album zake sokoni kama ambavyo imekuwa shared kupitia kwenye Instagram account, na Harmonize mwenyewe aliweza kuishare hiyo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. You already know. So kama wewe ni shabiki, kama wewe ni mdau mzuri wa muziki wa Bongo Flava, inabidi usikilizie hivi kwa sababu tayari Harmonize ameujuza umma ya kwamba yupo single.
Ebane, unazungumziaje majibu ya WCB Wasafi kwenda kwa Harmonize ambayo anaonekana kama ni majibu ya kejeli hivi katika research ambayo Harmonize mwenyewe ameifanya kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram na akaishare katika mazingira ambayo anaonekana?
So kama kuna mtu fulani hivi wanasema kama ulikuwa na mjomba, si shangazi, dada, hayo kike tu, inabidi jamaa aishi naye yani, au sio?
Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.
Hiyo ni moja kati ya stories ambazo zimeendelea kuchukua headlines kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
My name is Mpapuki.
And unajua, nimejaribu kupita kudodosa kwenye comment section kwenye Instagram, kumeonekana kuwepo wa mashabiki wengi wa kike wa Harmonize ambao wanaonekana kuweza kama kumuhitaji vimwamba yani. So kama wanampa utani ambao wanasema unaenda kumaanisha, unajua maana kuna utani mwingine wa kushikana nini inakuwa sio fresh yani. Maana yake mtu anaweza kawa anamaanisha kweli kwamba anahitaji jambo na maisha mengine yaweze kuendelea. Sasa stories ambazo zinaendelea kuzungumzwa sana sasa hivi nje ya usingle boy ambao Harmonize anao ni kitendo cha Harmonize kutoka, yani akiingia Bongo anatoka anaenda sehemu nyingine. Harmonize amedondoka Nairobi na Diamond Platnumz muona naye ameshare kwenye Instagram account yake akihitaji kudondoka kipande cha Zanzibar kwa ajili ya kwenda kukamilisha album yake. So huo ni moja kati ya ushindani mkubwa sana ambao unaonekana kuendelea kuzungumzwa kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram na maisha ya kawaida ya wadau wakubwa zaidi wa muziki wa Bongo Flava. And the best way ni kwamba wanafanya yote haya kwa sababu ya shabiki. So kama wewe ni shabiki pia, tegemea kusikilizia kazi nzuri zaidi ya sanaa kutokea kwa Harmonize.
Pamoja na Diamond Platnumz, Official Kill na wasanii wote ambao wana mpango wa kuweza kuandaa album katika mwaka huu hapa wa 2021. Anything you wanna share, drop comment yako hapo chini na umeipokeaje na mtazamo wako ni upi? Mimi naitwa Mpapuki one more time.